Mara tu baada ya kumalizika dakika 90 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club kupata ushindi wa goli 1-0. Tupo hapa na Dula Hassan, huyu ni mtaalamu wa soka la Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Tupate kuangazia dakika 90 kiufundi zilikuwaje, lakini pia nafasi ya klabu ya Simba kufuzu katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Imekuwa ni kawaida kwa klabu ya Simba kufanya hivyo, na msimu huu itakuwaje? Dula Hassan, karibu.
Nashukuru sana. Of course tumefurahi Watanzania ambao tunaiombea Simba Sports Club, lakini vile vile timu zetu kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ili kuweza kujiongezea nafasi au zile pointi ambazo zitatufanya tuzidi kufika kupiga hatua katika soka barani Afrika. Na hii ni safari ya kwanza katika kuelekea mafanikio ya vilabu vyetu hasa katika soka barani Afrika.
Na kwa namna ambavyo klabu ya Simba aliuanza mchezo na kuumaliza, je, alianza vile alivyoumaliza?
Of course ukijaribu kuangalia Simba alianza katika namna fulani ya chini kwa sababu Vipers dakika 10, kwa dakika ya kwanza mpaka dakika ya 10 walijaribu kupeleka mashambulizi, lakini kutokana na kwamba Simba walireact mapema na kuanza kusogeza mashambulizi zaidi kwenye lango la Vipers, Vipers waliamua kurudi nyuma na kutengeneza mistari miwili katika eneo la kiungo na ulinzi, ambapo kulikuwa kuna wachezaji nane, wanne kwenye eneo la ulinzi, ambapo leo alianza Livingstone Mulondo pamoja na Hilary Mukundane ambao ni kama kawaida kwenye safu yao ya ulinzi. Alafu kushoto huku alicheza bwana mdogo kutoka alipita katika klabu ya zamani ya UPDF, klabu ya jeshi la polisi ya pale nchini Uganda, ambaye kushoto akianzia Isa Mubiru, lakini vile vile upande wa kulia akicheza Ashraf Mandela katika safu ya walinzi wanne wa nyuma. Lakini ukija kwenye eneo la kiungo ambapo nimetoka kusema kwamba walikuwa wana defend kwa namba kubwa, yani wachezaji nane, katikati kulikuwa kuna midfield bora wa msimu uliopita Siraji Sentam, lakini vile vile akisaidiana na bwana mdogo Abdul Karim Watambala ambaye leo alikuwa na kiwango kikubwa sana, hasa pindi ambapo Simba wanapoteza mpira katika kuanzisha mashambulizi. Abdul Karim Watambala alikuwa na faida kubwa, lakini vile vile Abdul Amala, nyota wa zamani wa Pyramids FC, lakini vile vile amepita katika klabu ya Mjällby AIF ya nchini Sweden, ambapo ndipo alipokuzwa akienda toka mwaka 2015. Sasa alikuwa anarudi naye kuja kuhakikisha kwamba timu inakuwa inacheza inakuwa na idadi kubwa pindi ambapo hawana mpira. Alafu mbele sasa anasimama Yunus Sentamu ambaye ni mshambuliaji tegemezi wa kikosi cha Vipers, akiwa na uzoefu mkubwa, akiwa amepita katika klabu ya AS Vita, lakini vile vile alishawahi kupita katika klabu ya Amazulu ya Afrika Kusini. Huyu alikuwa ni msumbufu kidogo na aliweza kufunga bao ambalo mwamuzi kwa bahati mbaya aliamuru ni offside, lakini ukijaribu kuangalia picha ya marejeo lilikuwa ni bao halali, lakini vile vile kulikuwa na Ibrahim Orit. Hawa walikuwa wanasimama wawili peke yao. Pindi Simba wanapoteza mpira, manake kulikuwa kunahitajika pasi moja kuweza kwenda kwenye safu ya ushambuliaji ili kuweza kuhakikisha wanashambulia. Kwa mbinu hii kwa kiasi fulani ilikuwa inataka kufanya kazi kwa sababu Simba ilikuwa ina mindset ya kushambulia zaidi kuliko kujilinda. Kwa hiyo unakuta sasa muda ambao Simba wanawaza kushambulia, pindi wanapoteza mpira wanajikuta wanashambuliwa wao. Na pindi wanashambuliwa wao, yule bwana mdogo nilotoka kumtaja Abdul Karim Watambala ambaye ni zao la St Mary Kitende ya pale pale nchini Uganda, ambao ni walishaji wa Vipers, alikuwa anasogea karibu kabisa na safu yake ya ushambuliaji ili kutengeneza namba ya wachezaji watatu dhidi ya mabeki wawili ambao ni Henok pamoja na Joash Onyango, ili ikiwezekana kuweza kutumia nafasi ambazo zinapatikana. Kwa hiyo nafikiri namna ambavyo Simba waliuanza mchezo na jinsi ambavyo Simba waliumaliza mchezo ni kuna utofauti katika swala zima la kiufundi.
Naam, na kwa namna ambavyo klabu ya Simba ameumaliza mchezo, unaiona nafasi yake ya kufuzu katika hatua ya robo finali?
Yeah, of course kwa pointi hizi hii ni jambo ambalo kwanza kabisa pointi zilikuwa zinaamuliwa pia kwa mechi dhidi ya Horoya na Raja Casablanca, lakini kwa bahati nzuri maombi ya Watanzania yameenda kama tulivyoomba, kwa sababu Raja Casablanca ameshinda mabao 3-1. Bwana mdogo Pape Abdou Ndiaye anaendelea kufunga bao, kwa hiyo ana mabao mawili hadi sasa katika klabu ya Horoya, akiwa amefunga dhidi ya Simba Sports Club, lakini vile vile amefunga bao moja la kufutia machozi dhidi ya Raja ambao ipo kwenye form na ikiwa inaaminika kwamba watafiti wengi wa mpira wa Afrika wanaamini moja kati ya Raja Casablanca au Mamelodi Sundowns anaweza akatoa ubingwa wa msimu huu wa CAF Champions League. Sasa tukirudi kwenye swali lako ni kwamba Simba kwa maana hiyo ana pointi 6, Horoya amebaki na pointi zake 4, lakini vile vile Raja akiwa anaongoza kundi akiwa hajapoteza mchezo wote akiwa na pointi 12, vile vile akiwa ameruhusu bao moja pekee katika michezo minne. Kwa hiyo hii inakupa picha gani? Hii inakupa picha kwamba kama Simba ataweza kushinda mechi ijayo dhidi ya Horoya, manake ni kwamba Simba anakuwa ameshafuzu moja kwa moja pasipo kuangalia Horoya atafanya nini katika mechi yake dhidi ya Vipers pale katika uwanja wa 26 March nchini Guinea. Lakini kama ikitokea Simba amepata sare, manake kama Horoya atashinda dhidi ya Vipers pale nyumbani, manake Simba atashindwa kuprogress kwenda hatua inayofuata. Kwa maana hiyo Simba ili aweze kufuzu tayari ameshakusanya pointi 6 dhidi ya Vipers, anatakiwa apate pointi 3 dhidi ya Horoya ambayo mimi naamini kabisa Simba Sports Club wana mudu kuweza kupata ushindi dhidi ya Horoya katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama tu watajiandaa vizuri na watauchukulia serious mchezo huo pasipo kuwadharau Horoya, kwa sababu Horoya wana wachezaji warefu wenye kimo, wana uwezo mzuri wa kutumia kona, kwa sababu leo Vipers walipata nafasi kupitia mpira wa kona, lakini walishindwa kuutumia mpira ambao Abdul Ibrahim Lawal alishindwa kuutumia. Sasa hiyo maana yake nini? Hiyo maana yake ni kwamba kama wasipokuwa makini na wakajirudia kwenye makosa yale yale, wanaweza wakaconcede goli la kona kwa kupitia hawa Horoya, kwa sababu Horoya ni warefu na wazuri. Kwa hiyo nafikiri Simba wanaweza kuchanga karata zao mechi dhidi ya Horoya wakapata ushindi na wakafuzu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tunaona klabu ya Simba kabakisha michezo miwili, lakini tunaona hesabu kubwa inayopigiwa ni kupata alama tatu mbele ya Horoya. Kwa nini sio kwa Raja Casablanca?
Of course unajua mara nyingi soka la Afrika linaamuliwa na mechi za nyumbani tofauti na mechi za ugenini, kwa sababu huyo Raja ambao umemtaja ametoka kutufunga hapa Benjamin Mkapa kwa mabao 3-0. Sidhani kama itakuwa jambo rahisi kwenda kumfunga katika uwanja wa kule kwao nchini Morocco. Ni ngumu kwa sababu miongoni mwa viwanja ambavyo ni vigumu basi ni pamoja na uwanja ambao Raja Casablanca wanapokuwa nyumbani, hasa timu zinazotoka ukanda wa kaskazini, kwa sababu ukimzungumzia Wydad Casablanca, ukizungumzia Raja Casablanca, hizi ni timu mbili ambazo zina mashabiki wa nguvu. Mashabiki wao wanahanikiza na mashabiki wao muda mwingi wa mchezo wanakuwa wanahamasisha timu yao kuweza kupambana na kufanikiwa. Kwa hiyo nafikiri jambo la kwanza ambalo Watanzania tunaliomba ni kwamba kwanza tushinde mechi yetu ya nyumbani. Alafu then dhidi ya Raja Casablanca chochote kinaweza kutokea, kwa sababu kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Kwa sababu nikukumbushe tu ni kwamba Simba ameshawahi kumfunga Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana bao 2-0 kule nchini Botswana, lakini huyo huyo Jwaneng Galaxy alikuja hapa Benjamin Mkapa aliweza kumfunga Simba mabao 3-1 tena mabao matatu akiyapata half time, kwa sababu Simba mpaka dakika 45 za kwanza walikuwa wanaongoza bao 1, dakika 45 za kipindi cha pili wakafanya comeback wakashinda 3-1 na wakasogea kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo hata sisi Simba hatupigi sana hesabu za kwenda kushinda katika uwanja wa Raja Casablanca nchini Morocco au vipi, lakini jambo la kwanza ambalo sisi kama Watanzania tunaliomba litokee ni kwamba tunatakiwa tupate ushindi katika mchezo wetu wa hapa nyumbani Benjamin Mkapa, alafu then kitakachotokea Morocco ikiwe kama added advantage, kama itaweza kupata sare au Simba kushinda, hiyo itakuwa ni added advantage. Ndio hicho ambacho wana Simba na Watanzania kwa ujumla na wapenda soka la Tanzania wanakiombea kwa sasa.
Tumeona klabu ya Simba katengeneza nafasi kadha wa kadha za kupata mabao, lakini mwisho wa siku Clatous Chota Chama, ujuzi wa hali ya juu, personal skills zile tunasema, akaitumia kwa hali ya juu sana na kuipachikia goli pekee klabu ya Simba siku ya leo ambayo imeipa alama tatu. Unaweza ukalichambuaje goli la Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka?
Of course ile ni jambo la kawaida kwa sababu Clatous Chama ameshadhihirisha ana utulivu mbele ya lango, kwa sababu sio mara ya kwanza alishawahi kufanya hivi dhidi ya Nkana FC. Bao lake la dakika mwisho kabisa, dakika 89 linaangamiza Nkana, aggregate inakuwa 3-2 na tunaweza kuprogress. Lakini hivyo hivyo kwa AS Vita Club alifunga goli dakika 85 dakika 88, ambapo lile goli lilikuwa lina umuhimu kwa sababu tulikuwa tunafikisha pointi 9 ambazo zimetupeleka katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo na leo pia ameweza kupokea pasi nzuri kutoka kwa Saido Ntibazonkiza, ambapo nilikuwa nasema kwamba Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chama, ile uwili wao, ile duo yao ya uchezaji inaweza ikawasumbua Vipers, na kweli Clatous Chota Chama alikuwa na maelewano mazuri, ambapo ukiachana tu na kwamba Chama alipewa pasi na Saido Ntibazonkiza ambayo iliweza kuzalisha bao, lakini vile vile Chama huyo huyo aliweza kutoa pasi ambayo ingeweza kuzaa bao kwa Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo hawa ni wachezaji wawili ambao Aina yao ya uchezaji na jinsi walivyo na maelewano kuliipelekea safu ya ulinzi ya Vipers kushindwa kabisa kuwamudu, kwa sababu ni wachezaji ambao kwanza wana uwezo wa kutengeneza nafasi, wana jicho la kupiga pasi, yani ile vision yao ni kubwa. Sehemu yoyote ambayo kunapatikana upenyo wa kuweza kupitisha pasi, basi Chama ana uwezo wa kupitisha pasi, lakini vile vile ana uwezo wa kuamua pindi ambapo anaona kuna nafasi ya kufunga, kwa sababu ukijaribu kuangalia ule mpira aliupiga kwa mguu wa kushoto ambao sio mguu wake pendwa, lakini alijaribu kuforce kupiga kwenye near post na alifanikiwa kwa sababu uliweza kupita kwenye katikati ya miguu ya goalkeeper Alfred Mugiraneza na mpira ukaenda golini. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kifupi ni mchezaji mwenye skills, ana uwezo wa kuona jicho la pindi ambapo kuna nafasi ya kushoot, lakini vile vile ana vision kubwa ya kuweza kuona nafasi ambayo inaweza akatoa pasi ambayo inaweza ikawa hatari kwenye lango la mpinzani, kwa sababu yeye katika mchezo wa leo ndo mchezaji pekee mwenye pasi tatu ambazo zilikuwa zinaweza kufungua mashambulizi kwa upande wa Simba. Kwa hiyo nafikiri nikianza kumchambua hapa Clatous Chota Chama naweza nikatumia muda mwingi kutokana na uwezo wake mkubwa, lakini nafikiri ili unabidi ulikariri kwamba ni mchezaji ambaye kwa wiki hii ya mashindano anaweza kuingia kwenye kikosi bora cha wiki cha CAF Champions League ikiwa tu kama hakutokuwa na kiungo mshambuliaji mwingine ambaye atafikisha rate ambayo Chama Clatous yuko nayo katika mchezo wa leo ambao ni 8.2.
Na leti kama hizi huwa zinatokana na nini?
Zinatokana na performance na mara nyingi zinapimwa chini ya 10. Maana yake ni kwamba rate ya Chama ni 8.2, chini ya 10. Hiyo ndo rate ambayo Chama yuko nao na amezidi wachezaji wote ambao wamecheza katika kikosi cha leo. Wengine wote wanacheza kwenye 7.5, 7.9, lakini Chama yeye ana rate ya 8.2 kutokana na kwamba kwanza ameiamua mechi. Mechi imemalizika kwa bao 1-0, pointi 3 kwa Simba Sports Club, pointi 3 muhimu ambazo zitamfanya kusogea kwenye hatua inayofuata. Lakini B alikuwa na mchango, ukiachana na goli lake ametengeneza nafasi zingine za kufunga, lakini vile vile amekuwa mwiba msumbufu kwa sababu leo Simba Sports Club wamepiga mashuti 7 on target. Katika mashuti 7, moja limefanikiwa kuwa goli ambao ni la Chama, lakini huyo huyo Chama amepiga shot on target 4. Ina maana katika 7, 4 zote za Chama, alafu 3 ndo za wachezaji wengine. Kwa hiyo hii inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba leo Chama Clatous alikuwa kwenye kiwango bora, lakini vile vile ndiye alikuwa mchezaji msumbufu zaidi kwenye safu ya ushambuliaji kuliko wachezaji wengine waliokuwa wanacheza kwenye eneo la mbele.
Na mwisho kabisa, klabu ya Simba inahitaji nini ili kuhakikisha inafanya vizuri katika mchezo iliyobaki, yani mchezo wa Horoya na mchezo mwingine dhidi ya Raja Casablanca?
Jambo la mwisho ni kwamba katika vitu ambavyo Simba Sports Club wanatakiwa kuvifanya, jambo la kwanza kabisa ni kutumia nafasi wanazozipata, kwa sababu ukijaribu kuangalia takwimu nilizokupa ni kwamba Simba wamepiga shot on target 7, katika shot on target 7 wamefunga goli 1. Hii inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba Simba Sports Club wana ufanisi mdogo wa kutumia nafasi ambazo wanazipata kwenye dakika 90. Sio kwa mara moja, lakini ukijaribu kuangalia kwenye kampeni hii ya michuano ya CAF Champions League msimu huu, katika mechi 4 Simba wamefunga mabao mawili pekee. Hii sio ishara nzuri kabisa kwenye michuano hii. Walifungwa 3-0 hapa Benjamin Mkapa na Raja, walitoka 1-0, walifungwa na Horoya, lakini vile vile wameshinda 1-0 St Mary Kitende dhidi ya Vipers na wamekuja tena kumfunga 1-0 hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wamepata magoli mawili katika mechi 4, na magoli hayo yote mawili wamepata dhidi ya Vipers. Kwa hiyo hii inakupa picha kwamba Simba wanatakiwa watumie nafasi wanazozipata. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wahakikishe wanakuwa makini hasa inapopatikana mipira ya kutenga katika wao kuishambulia, lakini vile vile katika wao kuilinda, kwa sababu ukijaribu kuangalia Vipers walipata kona ambayo katika kona zile walizopata Vipers kona mbili zingeweza kuwa na madhara, kwa sababu nimetoka kukwambia kwamba Abubakar Lawal alikosa nafasi ya wazi baada ya mpira second ball kuanguka kwenye miguu yake na kuflip kwa kisigino, goalkeeper Aishi Manula kuweza kuchukua. Lakini ukikutana na timu sasa kama Raja ambayo ina wachezaji wana experience, mfano kama mshambuliaji wao Yakuba Jinabari atapata nafasi ya kurudi kikosini, mpira kama ule basi na kuhakikishia anaweza kuutumia na kufunga. Lakini bwana mdogo Pape Abdou Ndiaye, bwana mdogo Msenegali ambaye mpaka dakika hii ana goli mbili, akifunga goli moja dhidi ya Raja, goli la kufutia machozi, lakini vile vile alitufunga sisi goli pekee katika ushindi wao wa goli 1-0 kule katika uwanja wa 26 March nchini Guinea. Nafasi kama zile anaweza kuzitumia. Kwa hiyo nafikiri Simba wajaribu kuangalia mipira ya kutenga, namna ya kuzuia, lakini vile vile wao wakiipata ile mipira ya kutenga wahakikishe wanaitumia kuadhibu wapinzani. Hiyo ndio jambo la msingi, lakini namna ya kutumia nafasi, mwalimu Robertinho atakuwa angalie vile vile matumizi ya nafasi zinazopatikana katika kufunga, utulivu uongezeke. Pape Ousmane Sakho anakosa sana nafasi za wazi, hivyo hivyo kwa Saido Ntibazonkiza, lakini vile vile kwa mshambuliaji kama Moses Phiri anatakuwa atulie na ajaribu kuingia kwenye mchezo, kwa sababu toka akatoka kwenye majeraha kwenye mechi ya leo naona hakuwa kwenye fomu yake. Kwa hiyo maeneo hayo mawili ni ya muhimu sana katika mechi ijayo dhidi ya Horoya.
Bana, shukrani sana Dula Hassan.
Nashukuru sana, nashukuru sana mzee.